Ndugu Clementine Mollel ambaye wewe ni mwenyekiti wa UWT kata ya Sinza, ni mmoja wa viongozi ambao wameshiriki katika kikao hiki cha baraza la kikatiba la UWT wilaya ya Ubungo. Hebu tueleze katika yaliyojiri yote hayo, mojawapo ambalo unaona kwamba mmelipa uzito sana ni lipi hasa?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, tumelipa uzito sana swala la uwekezaji wa bandari ambayo mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameifanya. Tunaunga mkono kwa nguvu zote na tutaitetea kwa sababu mama anapiga mwingi. Swala la uwekezaji wa bandari haijaanza leo, ilianza wakati ule ikiwa teksi. Sasa tunachukua kampuni ambayo ni kubwa duniani ya kuweza kuwekeza pale ili tuweze kufanya ufanisi wa kutosha. Hatuwezi kujenga reli ya kisasa ya standard gauge bila kuwa na mizigo ya kutosha. Hivyo tu ambao walikuwa wanafanya teksi, tuko chini chini ya kiwango. Kwa hiyo tutapokuwa tumejenga reli kama hiyo ambayo itakuwa na swala la reli ya kisasa, tutakuwa na malori, yote hayo inatakiwa tuende kwenye ushindani. Na mama alichofanya, sisi wanawake wa UWT wilaya ya Ubungo tunaunga mkono na tutaitetea kwa nguvu zote, kwa sababu ni uamuzi wa kijasiri na wa kimaendeleo na mtu mwenye uchungu na nchi yake. Mama aendelee na sisi tuko nyuma yake, tutapita kitongoji hadi kitongoji, nyumba hadi nyumba, kuwaelezea watu, kwa sababu watu wanapotosha kuifanyia kwamba ndio mtaji wa kisiasa. Hiyo pale ni siasa tu inapigwa, kwa sababu hii DP World iko duniani kote, nchi zilizoendelea, jirani zetu leo wanahangaika kutaka kutupiga bao, lakini mama aendelee na asiogope, kwa sababu uamuzi aliofanya ni wa kijasiri na kiuzalendo.